Karibu mtazamaji kwa taarifa hizo na nyinginezo. Fuatilia taarifa hizi pia kupitia mtandao wa Twitter at KBCChannel1, at Betty Gatonye na at Ahmed Juma Bhalo. Iwapo una lolote ungependa kusema kuhusiana na taarifa zetu jioni ya leo, tunakupa fursa hiyo. Tutapitia hoja zako wakati Darubini inasonga mbele. Mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich, mtangazaji wa ishara Ann Wangechi.
Mimi ni Ahmed Juma Bhalo, mtazamaji karibu. Tunaanza na taarifa yetu ya kwanza ambapo naibu wa rais Dr. William Ruto sasa anatoa wito wa kupewa makao mapya waathiriwa wa ghasia za Laikipia kwenye ardhi iliyoripotiwa kuwa yake wiki iliyopita.
Alipofika mbele ya kamati ya bunge la kitaifa kuhusu usalama wa kitaifa wiki iliyopita, waziri wa usalama wa kitaifa Dr. Fred Matiangi aliiambia kamati hiyo kwamba Ruto anamiliki ardhi ya hekta 6,072 katika shamba kubwa la ufugaji la ADC Laikipia Mutara.
Naibu wa rais alikuwa akizungumza alipokutana na viongozi kutoka eneo bunge la Narok nyumbani kwake mtaani Karen.
Akiongea leo alipokutana na viongozi wa mashinani kutoka eneo bunge la Narok Kusini katika makao yake ya Karen, naibu wa rais alisema ghasia zinazoendelea katika kaunti ya Laikipia zimeonyesha mapengo yaliyoko kwenye usalama wa nchi hii. William Ruto alimshutumu inspekta jenerali wa polisi kwa siku ya pili mfululizo, akimhimiza ajitenge na siasa.
IG ambaye anahusika na mambo ya usalama awachane na mambo ya siasa. Kazi ya IG ni independent kwa katiba, ako na mamlaka ya kikatiba ya kusimamia usalama Kenya.
Naibu wa rais kwenye kejeli kwa wapinzani wake wa kisiasa alitoa wito kwa kupewa makao waathiriwa wa ghasia hizo kwenye shamba analodaiwa kumiliki katika kaunti ya Laikipia.
Mimi nataka niwaambie, kwa sababu nyinyi mumesema hiyo shamba iko na ni yangu. Sasa mimi nawapatia authority. Hiyo shamba eka 15,000 mnayosema ni yangu, endeni mgawanye, mpatie wananchi.
Wengine walionena wakati wa mkutano huo walitoa wito kwa waziri wa usalama wa kitaifa Fred Matiangi adhihirishe kujitolea kwake kulinda maisha ya Wakenya.
I just want to tell the government and the security agency to provide to do their job. Wa provide security kwa watu wetu na mifugo yao na mali yao.
I want to tell him with the same commitment, with the same energy he was discussing about the security of the deputy president, let him discuss the security of the whole country, including Laikipia.
Viongozi hao walisema serikali imepuuza wakazi wa Laikipia na Wakenya kwa jumla, huku wakitoa wito hatua za haraka zichukuliwe kurejesha usalama katika kaunti ya Laikipia. Caroline Kamau nikiripotia Darubini.